Verse 5.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
Underline mahali umefikia. Yaani weka koma. Bwana asifiwe. Hebu niangalie sasa. Ati Kaini dhabihu yake haikupokelewa, lakini ya Abel ikafanya nini? Wakati aliona dhabihu ya Kaini ya Abel imepokelewa, alifanya nini? Alifanya nini? Alighadhabika, alafu uso ukafanya nini? Ukakunjamana. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ilikunjamana? Sababu ya nini? Hebu nikuulize, Kaini hii wivu ilikuwa ndani yake, ilikuja wakati ambapo dhabihu ya Abel ilikubalika, ama ni kitu alizaliwa nayo? Jibu hiyo. Shokia kiu. Shokia. Ni kuzaliwa nayo. Lakini Bwana anasema kitambo utoe dhabihu, yeye utazama wapi? Utazama wapi? Kwa hivyo mimi nikikuja na sadaka zangu, kitambo Bwana ataangalia moyo. Kile kilizuilia dhabihu ya Kaini ipokelewe, si kwa sababu dhabihu ilikuwa mbaya, lakini inaonekana roho ya wivu ilikuwa ndani yake. Kwa hivyo inamaanishaje? Mkristo yote aliye na wivu akipaa kuomba maombi ama kufunga ama kutoa dhabihu, dhabihu yake na maombi yake ina float. True or false? Kwa sababu huyu Kaini dhabihu yake ilifloat. Ilifloat ama ilifloat? Lakini hii ya Abel ikafikia Mungu kwa sababu Abel mwenyewe roho yake ilikuwa safi katikati yake na ndugu yake. Tukemee spirit ya wivu katika jina la Yesu. Tuikatae katika jina la Yesu. Hata kama inafanya kazi duniani na iko ndani ya Wakristo, sema mimi sitakuwa na hiyo roho ya wivu katika jina la Yesu.